Tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Jina langu ni Prince Ema na hii ni Serengeti TV. Leo viongozi wa UWT mkoa wa Mara wakiongozwa na mwenyekiti wa jumuiya hiyo katika mwendelezo wa kutembelea wilaya zote mkoani Mara, hii leo wametia nanga katika wilaya ya Serengeti na kupokelewa kwa furaha na wajumbe na wanachama wa UWT wilayani Serengeti. Akizungumza mwenyekiti wa UWT mkoa wa Mara ambaye alikuwa mgeni rasmi katika baraza hilo, amehimiza juu ya maandalizi makini kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu wa 2024. Aidha, ametoa pongezi za dhati kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake makini. Fuatilia hadi tamati. Jina langu ni Prince Ema.
Asanteni sana. Hakika wanawake hao mwenyekiti wamefika hapa kwa sababu wanajivunia Mama Samia, wamepewa usafiri, sasa hivi hawana shida ya kutengeneza kazi. Mama Samia oye! Nitumie nafasi hii nitambulishe timu ya kampeni ya jumuiya ya UWT wilaya Serengeti.
Kukaribisha sana Serengeti, karibu sana. Nikupongeze sana kwa kazi nzuri na kazi unayofanya kwenye mkoa wetu. Kwa taarifa ndogo tuliyopokea toka kwa katibu wa UWT mkoa, imeonyesha unafanya kazi kubwa, unafanya kazi nzuri ya kukagua uhai wa chama, kutoa elimu ya uandikishaji wa daftari la wapiga kura la kudumu, lakini vile vile mnatoa elimu ya malezi ya akina mama na watoto. Mimi niwapongeze sana UWT mkoa chini ya mwenyekiti wa mkoa. Mungu awabariki kwa kazi kubwa na nzuri unayofanya ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mimi niliyoko mbele yenu naitwa Gati. Naitwa Gati, ndiye katibu wa CCM wa wilaya ya Serengeti. Toka nimehamia hapa sasa na mwezi na kitu. Hodi Serengeti. Karibu. Hodi akina mama. Karibu. Najua nyinyi kwa Chama cha Mapinduzi huwa mko vizuri, mkiombwa mnatoa. CCM oye! Mkiomba mnatoa kura kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Samia oye! Sasa hata sisi kipindi kingine tutakavyoitwa huku, Lolotongi itakuwa namba 2, sisi tutakuwa namba 1. Tuonyesha Ndugu zangu, napenda kutambua uwepo wa waheshimiwa madiwani wa viti maalum, lakini naona udhuru umekuwa mwingi, lakini najua huo ni watiifu. Hata mimi nina uhakika waheshimiwa madiwani viti maalum, Mungu awabariki. Matako usio unapenda kuchelewa, asante, maana tumewaona na tunatambua uwepo wenu sana. Baada ya kuyasema hayo, leo mimi sitakuwa msemaji mkuu, maana leo tuko tayari mwenyekiti wa umoja wetu wa wanawake mkoa wetu wa Mara, ndugu Ndugu yetu Nancy Msafiri Sesani, tuko tayari kuyapokea yote mtakayeelekeza chini ya Katibu Saidani Mwamba, mtafasiri wa kanuni ya umoja wa wanawake. Tuko tayari, na ndio maana unaona watu wanawake hawa wamejaa bashasha nyingi, kwa sababu wanatamani kupokea na waende wakafanye kazi. Na sisi wilaya Serengeti tumejisifia sana kufanya kazi, hatujisifu kwa maneno, lakini huwa ni vitendo vile vya kufanya kazi. Ndugu zangu, ni kama siku moja tumeongea kwenye ukumbi huu, hatuwezi tukajisifu kwamba Rais Samia wa Suluhu mitano tena kabla hatujafanya takwimu sahihi, maana uchaguzi ni hesabu. Ndio maana tunaendelea kuhamasishana, ndio maana mnaona timu ya mkoa iko hapa kwa ajili ya kuhamasishana. Hesabu zetu takwimu isome vizuri, hakika 25 mama tena upige mwingi, kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameleta maendeleo kwa kila kata. Ukisimama kwenye kata ameturahisishia uchaguzi, utashindwa kusimama ukaelekeza amefanya moja, amefanya mbili. Ukiona taasisi ya elimu iko vizuri, ukiona maji iko sawa sawa, vituo vya afya wilaya Serengeti tuko vizuri, ukiangalia zahanati kwa kila kata tuko vizuri. Piga makofi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Serengeti oye! Mwenyekiti wetu wa taifa Mama Chatanda oye! Mwenyekiti wa UWT mkoa Mama Nancy safi! Ndugu zangu wa UWT wilaya ya Serengeti, awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye tunaamini kwa uwezo wake tumekuja na kwanza na ajenda ya uandikishaji kwenye daftari la wapiga kura. Ajenda hiyo ndio ambayo inawahusu na kuwagusa nyinyi. Kwa nini tumewaita nyinyi? Tumewaita nyinyi tukiamini kwamba nyinyi kamati za hamasa za kata, baada ya kikao hichi mnatakiwa sasa muende kwenye kata mkachanganyike na matawi mkawaambie haya ambayo mnaambiwa hapa. Ukatili wa kijinsia wakati wa uchaguzi. Tunafahamu wakati wa uchaguzi ukatili mwingi wa kijinsia unakuwa hasa kwa kina mama. Ukatili mwingine unasababishwa na wanaume na ukatili mwingine unasababishwa na sisi wenyewe wanawake. Mbaraza ana hiyo ajenda, atajielezea kwa vizuri zaidi ukatili uko wa aina ngapi na ukoje. Uko ambao tunausababisha sisi wanawake na uko ambao tunasababisha sisi wanawake na wanaume. Lakini la mwisho tumesema tutazungumza na zile kamati za kampeni kutoa maelekezo. Na maelekezo hayo nitayatoa mimi kama mtendaji kwa sababu tumejipanga na tumegawana majukumu. Ajenda ya daftari la kupiga kura, jinsi ya uandikishaji, atalizungumzia mwenyekiti wetu wa UWT wa mkoa, yeye ndio maana hiyo ajenda ataizungumzia kwa mapana yake na urefu, na atatoa takwimu kwamba ni jinsi gani, wapi tulikotoka, wapi tuliko, lakini UWT mkoa Mara inataka wapi tuende.
Ninapenda kabla sijaendelea mbele, mimi nipende kuwashukuru mama zangu. Ninapenda kutoa shukurani kubwa sana kwa mama zangu wote mlioko mbele yangu, kwa maana mama wote mliotoka katika matawi, katika kata, katika wilaya na pengine mkoa, iwapo msinge wachagua viongozi walionichagua mimi kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la UWT Taifa nikiwakilisha mkoa wa Mara, labda wasingenichagua kama msingewachagua ninyi. Kitendo ambacho anafanyiwa mtu bila ridhaa yake, na kitendo kile kinakuwa na maumivu aidha ya kiakili, aidha ya kimwili na kadhalika. Kuna ukatili wa kijinsia wa aina tofauti tofauti, lakini hapa nitakwenda kuelezea aina za ukatili nne. Aina ya kwanza ya ukatili ni ukatili wa kimwili. Tunaposemea ukatili wa kimwili tunamaanisha mifano kama hii ifuatayo. Aina ya ukatili wa kimwili ni vipigo, kukatwa na panga, kuchomwa kisu, kuvuta nywele na mambo mengine yanayoathiri mwili ikiwemo ukeketaji. Wakina mama we! Ukatili wa kiuchumi mifano yake ni hii. Iwapo mama na watoto labda nyumbani mnalima shamba kwa pamoja, shamba labda la tumbaku, aidha shamba la pamba, aidha shamba la mahindi, mkavuna mavuno yenu vizuri, lakini mauzo mkauza, lakini mnapouza baba ndio uchukua pesa yote na kuiweka wapi?
Mfukoni, na bila kuishirikisha familia kwa pamoja kwamba tufanye nini katika mapato haya tuliyopata. Wakina mama oye! Ukatili wa kingono ni ukatili ule ambao unafanyika aidha ubakaji, aidha ulawiti, kama baba yetu alivyokuwa anaeleza hapa, zile ndoa za vijana kwa vijana, vitu kama hivyo. Ukatili huu mama zangu, kwenye ukatili hapo wa kingono pia unaweza ukaingizwa ukatili mwingine uko hivi. Tunaelekea wakati wa uchaguzi, si ndio mama zangu? Kila siku mimi huwa najifunza vitu mbalimbali. Tunaelekea wakati wa uchaguzi. Lakini kuna ukatili fulani wa kingono huwa unazuka sana. Mama wanapendwa sana wakati tunaelekea uchaguzi. Uongo si uongo? Mama wanajitokeza sana kutupenda. Lakini kumbe ana lengo la uchaguzi ukiisha humuo. Huo ni ukatili. Ukatili wa kisaikolojia. Ukatili wa kisaikolojia ni ule ukatili ambao unaambatana na matusi, maneno machafu, ili kumfanya mtu aathirike kiakili. Na hayo yanafanyika, tunayaona. Labda yawezekana inafika kipindi cha uchaguzi, tunawasisitiza wakina mama na kuwahamasisha mchukue fomu za kuomba nafasi za uongozi kwenye serikali za mitaa, vijiji, vitongoji. Lakini mama anapoibuka na wanamuona huyu anataka kuomba nafasi ya mwenyekiti wa kijiji, sasa ukatili wa kisaikolojia huwa unaanza. Kwanza ukatili huu una madhara yafuatayo. Unakupa hofu. Ukishakupa hofu unakutolea ile kujiamini. Yaani mama unakuwa hujiamini sasa. Hivi kweli nitashinda? Hivi kweli nitaweza? Vitongoji 365 tuna wanawake wenye viti wa vitongoji 20 jamani. Na watoa kura wengi ni nani? Tunafeli wapi? Wakina mama oe! Mama mwenzetu akichukua fomu, jamani tumsapoti. Usiangalie anavyotembea eti analinga. We usiangalie kulinga kwake. Angalia tunataka kiongozi mwanamke ili akatetee masuala ya maendeleo ya wanawake.
Sisi sio nyingi sana. Ukiangalia takwimu ya wanawake tuliopo Serengeti, tuliopo kwenye baadhi ya kata ni wengi kuliko muda uliotolewa. Chama cha Mapinduzi kimeliona hilo, kikaamua kutupa maelekezo. Nendeni mkaunde timu za kuwahamasisha wanawake wajitokeze kwa wingi, waende wakajiandikishe kwenye vituo vya kujiandikishia kupiga kura bila kujali itikadi zao. CCM oyee! Maana sije katokea bahati nzuri au mbaya, unakwenda kumhamasisha mwanamke anayetokana na CCM. Hapana, tunamtaka hata yule anayetokana na upinzani akahamasishwe kwanza, akajiandikishe. Akishajiandikisha tutakutana naye mwezi wa 10 kwenye uchaguzi. CCM oyee! Itafika mwezi wa 10 tunahitaji ile kura yake, lakini hatukwenda kumhamasisha akajiandikishe. Hiyo kura yake tunaipata mama? Hatuipati. Lakini wako wengine miongoni mwetu bado wana mawazo kwamba uchaguzi huu tunaenda kupigia vitambulisho. Hatujawafikia, hatujawahamasisha waende wakajiandikishe. Inafika siku ya siku anaambiwa, anasema oh, mimi kitambulisho changu ninacho, nitakwenda kupigia kura. Kitambulisho hakitampigia kura, hakitampa hiyo haki mpaka aende akajiandikishe kwenye kituo. Zoezi la uandikishaji kwa muda wa siku 7, yale majina yanabandikwa kwa afisa mtendaji wa kijiji ili yeyote aliyejiandikisha aende akajitazame pale. Lakini wako wengine ni wageni. Ninaamini tangu 2019 mpaka sasa kuna wageni wengi wamehamia kwenye maeneo yetu. Kuna wengine wamefariki, kuna wengine wamehama. Moja ya kazi ya hizo kamati za kampeni ni kwenda kuwatambua hao watu. Ni wangapi wamehama, wangapi wamehamia, wako wapi. Kuna wengine ni wagonjwa, lakini ugonjwa wao hauwafanyi washindwe kuzungumza. Kwamba kutaja jina lake na eneo analotoka ana uwezo, lakini uwezo wa kufikia kile kituo hana. Kazi ya kamati ya uhamasishaji ni hiyo, kwenda kuwatambua ili kesho na kesho kutwa muda ukifika sasa tunajua kwamba kata ya Majimoto tuna wanawake wangapi ambao hawana uwezo wa kufikia vituo vya kujiandikisha, wafanyiwe utaratibu na mpango wa kwenda kufikia.
Hapo vipi? Ninajivunia kuwa na mng'ori. Kuwa na mng'ori. Hapo vipi? Muungano
Mada yangu inazungumzia sana uchaguzi, lakini kabla ya kwenda kwenye uchaguzi na kuhamasisha hili daftari la wapiga kura na hatimaye tujihamasishe kwenda kupiga kura, ni lazima tujue kwamba sisi humu wote ni viongozi. Ni lazima tufahamu maadili ya kiongozi. Kiongozi anaongoza njia. Kiongozi huyu lazima awe mwadilifu. Kiongozi huyu lazima ajitume. Kiongozi huyu lazima asikubali kupokea na kutoa rushwa. Lakini kiongozi huyu lazima atimize majukumu yake. Hapa nina mambo machache ya kufanya jumuiya yetu ya UWT na Chama cha Mapinduzi kiweze kuwa na nguvu na kuheshimika katika jamii tunayoiongoza, na iweze kupata heshima ya kuheshimika hadi kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola na kukamata serikali, na sio serikali bora serikali, lakini serikali inayotumika ndani ya jamii ya Kitanzania kwa kumtendea haki mwananchi wa Tanzania na hasa wa Serengeti. Viongozi, moja, tunasema viongozi tufuate misingi ya uongozi. Misingi ya uongozi hiyo tunaipata wapi? Tunaipata katika kanuni ya UWT, kanuni ya viongozi, maadili ya Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake. Tunapata misingi kutokana na katiba yetu ya Chama cha nini? Cha Mapinduzi. Nipende kuwashukuru wote kwa kuendelea kuwa na amani ndani ya jumuiya yetu na chama chetu cha Mapinduzi, kwa kuendelea kuwa na upendo, kwa kuendelea kuwa na mshikamano. Bila hayo mambo makubwa hatutaweza kutoboa. Niwaombe tuendelee kuwa na upendo ndani ya jumuiya yetu na chama chetu, tuendelee kuwa na mshikamano, tuendelee kuwa na amani na kuaminiana, lakini tuendelee kufanya kazi kwa uadilifu. Naomba viongozi wote, niwaombe viongozi wote tuendelee kutimiza majukumu yetu. Kama we ni diwani, timiza jukumu lako. Una miongozo ndani ya halmashauri inakutaka ufanye nini, lakini una miongozo katika kanuni ya UWT inatakiwa wewe diwani mwanamke ufanye nini kwa mama hao. Lazima mkawatetee wanawake katika halmashauri, na hasa inapotokea mikopo ya 10%, 4 kwa wanawake, 4 kwa nani? Kwa vijana, na 2 kwa nani? Hapo nilikuwa na mjibu mwenezi. Wanawake sisi ni waadilifu. Unapopewa fedha hutaki kuichezea, unataka uizalishe ili ikatumikie wewe na familia yako. Lakini vijana anaanza kuona dogodogo yuko wapi, wakati anakula faida mpaka nini? Mpaka mtaji. Na ukiangalia wameshindwa wengi kurejesha, lakini wanawake wanaojituma kweli kweli wanarejesha. Penda mama yo mama, kwa hekima zake.
Kasanda oe! Baba Mungori je? Sina busara zaidi ya haya mlioyasema. Wanangu, mmesema maneno makubwa sana. Ni mwanamke kujiamini. Mwanamke ukijiamini, tangu kwenye familia yako utasonga mbele na familia itasonga. Ukijiamini, mtu anayejiamini hana wivu. Mtu anayejiamini hana wivu.
Mimi nimekuwa katibu na wapelekea watu fomu. Mjaze jamani, katibu mwenezi. Watu kama 6. Wengine wako humu. Kwani usipopeleka kama busara zako na Mungu ameandika, atazuia? CCM tutashinda kwa sababu wanawake wa Serengeti wanaielewa CCM.
Hekima na busara, bado Mungu anaendelea kumuongoza. Siku zote kiongozi unatafuta hekima zilipo, huwezi ukaelewa kila kitu, na kuuliza sio ujinga, kuuliza ni kufahamu. Tumeelewana? Na kujifunza ni kufahamu, sio ujinga. Tuna ndio ushindi. Samia oye!
Hakikishie iwe mvua iwe jua, hata kwa mguu nitaenda kufanya kazi kama mnavyotaka, mnavyohitaji, kuhakikisha naongeza wanachama UWT na wanachama Chama cha Mapinduzi.
Kata yetu ni pana sana. Mambo yote mwenyekiti wa UWT mkoa aliyoeleza na wa wilaya naenda kuyafanyia ndani ya kata yangu.
Mwenyekiti, mimi niko mbele yako hapa. Kwanza kabisa napenda kushukuru meza yako kwa ujumbe mliotuletea mzuri. Mmetupa ujasiri akina mama kujiamini na kujitokeza kugombea.
Wajibu wao, umuhimu wao kama mwanamke kwenda kugombea nafasi za uongozi ndani ya vyombo vya dola. Hivyo na mimi niwaombe wanawake wenzangu, viongozi wenzangu, na katika kugombea haijalishi wewe ni kiongozi ndani ya chama na ndani ya jumuiya, shika fomu kagombee, jipime, jitathmini, nenda kachukue fomu kagombee. Simama na wanaume, kwani wanaume kitu gani? Simameni na wanaume, wala hawatutishi. Ni namna ya ujasiri na kujiamini kama mama. Kama tunavyoziongoza familia, ndivyo twendeni tukajiamini, ili na sisi tukawe viongozi kwenye vyombo vya maamuzi. CCM oye! Nitumie nafasi hii kushukuru sana mbaraza wetu wa UWT Taifa kwa kinywaji ulichotusaidia kutupatia, maanake kimetujenga tena upya, kimetupa afya, kimetupa furaha, kimefanya nyuso zetu kukunjuka hadi sasa tunaonekana tuko imara sana. Ubarikiwe sana ndugu yetu.
Na kwa niaba ya chama wilaya ya Serengeti, leo umefanya jambo kubwa, umefanya jambo jema la kuwajenga akina mama. Na sisi kama chama tuahidi, pale ambapo wamama mtagombea hatutawakata majina. Pale ambapo tutaona jina la mama tunaweka tiki. Na Serengeti tumesema hatutaki makundi. Hatutaki makundi. Wababa wakija na makundi kataeni. Tuwaache watu wamalize muda wao waje wagombee, lakini twende tupitishe wagombea wanaokubalika.
Mapinduzi. Rais wetu na mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan oye! Mele Pius Chatanda oye! Nazi Msafiri Sesani oye! Kuwatie waume zetu na wanaume watatuheshimu na kutupenda. Sisi oye! Unapofika kwenye unavyoondoka kwenye kikao hiki, nyoka moja kwa moja nenda ukamuone baba atatoka kuchuka, mpe pole, lakini onyesha mpendo wa dhati. Atakuwa ni mstari wa mbele kwa kukusukuma hata kwenda kugombea nafasi na hata kuunga mkono. Hata kwenye vikundi wa baba huwa wanakushika mkono, lakini ukimuudhi baba akianza kunung'unika hata
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.